Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, wateule wa Bwana, tunamshukuru Mungu sana kutupa nafasi hii kushirikiana maneno mazuri ya uzima, ya kutujenga, ya kutupa kuongeza nguvu na mwendo katika safari hii ya kustahili kuingia paradiso. Katika maisha yetu yote tunayohangaikia usiku na mchana, mwisho wa siku tunataka tusikose kuingia mbinguni. Na mwisho wa siku tunataka tuwe tumetimiza yale ambayo Bwana alituumba hapa duniani. Vinginevyo tutakuwa kwa kweli tumepoteza. Mimi naitwa Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu kwa somo hili. Litachukua sehemu kadhaa tukichanganua somo hili la dhambi. Wengi wetu wameokoka muda mrefu, wengine muda mfupi, lakini dhambi inaweza ikawa ni changamoto kwetu wengi. Sio inaweza, ni changamoto kwetu wengi. Hakuna mtu anayepumua yuko hai ambaye hapambani na dhambi kila siku. Hebu tuombe kabla ya kuendelea na maneno haya. Mfalme, tunasema asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye uwezo na mamlaka yote. Neno lako limesema kweli kwamba bila wewe hatuwezi kufanya kitu chochote. Na tunamhitaji sana Roho wako Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu ajuaye yote ya sirini, ya zamani, ya sasa na yajayo. Atusaidie kulielewa hili somo. Mimi ninayeongea Bwana ni kiumbe tu. Mimi ni mtumwa wako tu, ni udongo. Usiponiwezesha, nitaweza kutumia akili zangu na nikakosea. Na kuomba tumia viungo vyangu, akili yangu, ufahamu wangu, kusema yale ambayo hata mimi mwenyewe nahitaji kuyasikia, hata mimi mwenyewe nahitaji kujifunza. Tunakushukuru, tunakuhimidi, tukitiisha mazingira haya tunayotoa somo hili na yale yule anayesikiliza, tunayatiisha chini ya uwepo wako. Katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amina. Amina. Mpendwa, somo hili la dhambi linatuhusu sana wateule na linatuhusu wote kama binadamu, hata wale ambao sio Wakristo. Tuanze kwanza kujiuliza swali, dhambi hasa ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi, kila mwanadamu anaelewa dhambi ni nini. Kiukweli kila mwanadamu wa dini mbalimbali wanaelewa dhambi ni nini, kwa sababu Mungu aliyetuumba alituwekea ndani yetu uwezo wa kupambanua hicho kitu, mema na mabaya. Dhamira, kuna za wengine ziko zinatii zaidi, zingine zimekuwa butu, zingine zimekuwa rahisi sana kushtuka hii ni dhambi, lakini kila mwanadamu anajua mema na mabaya. Ni pale tunaposhindwa wanadamu kuendana na maadili mema kwa viwango vya Mungu wetu muumbaji. Bwana Yesu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyetuumba, anayetuweka hai siku hadi siku. Hiyo ndiyo dhambi kwa kifupi. Tukiangalia Biblia inasema nini? Kwa maana wengi tunaosikiliza ujumbe huu ni Wakristo. Wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Lakini Wakristo tunaangalia Biblia inasema nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4 inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kumbukumbu la Torati tena 9 mstari wa 7 inatuambiaje? Kumbuka, waliambiwa, kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku uliyotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Na ukiona hiyo ni Agano la Kale, lakini Biblia nzima hata Agano Jipya inazungumzia sana sana kuhusu dhambi. Tena Agano Jipya inatuambia wazi kabisa, wale ambao wataruhusu dhambi washinde, Wasiojua jinsi ya kushughulikia dhambi, maana yake toba na kuishi katika utakaso, Biblia imeweka wazi mwisho wao ni nini. Mwisho wao ni moto, mateso ya milele ya jehanamu. Huo ni mwisho wao. Biblia yote, hata ukisoma Ufunuo wa Yohana, itakuwekea wazi kabisa. Unajua, kuna ambao wameokoka na wengine hawajaokoka. Watu wengine hawaelewi maana ya kuokoka. Anakuambia mimi nimebatizwa nikiwa mdogo, mchanga, sihitaji kuokoka. Mwanadamu hawezi kuokoka. Ngoja nikwambie kitu cha uwazi. Katika siku hizi za leo, kama unasikiliza huu ujumbe, ni lazima una simu inaitwa simu janja, smartphone, eh? Mungu ninachoona alichofanya. Kuna wale ambao watahukumiwa kwa kujua maandiko alafu hawakutii. Alafu kuna wale ambao hata kama hii wengi watabishia, lakini ukweli ni huo, hata kama hawakujua maandiko bado watahukumiwa. Hiyo ni kitu tujue. Kwa hiyo kama mtu ana simu janja, hakuna mtu atatoa sababu mimi sikusikiaga Injili. Yaani hakuna hata mmoja. Ndicho maana zamani wakati niko mdogo nilikuwa najua kwamba kule kwa Wamasai ni ngumu kwenda kuhubiri Injili kwa sababu walikuwa ni wakali, hapaingiliki na nini. Lakini sasa hivi miaka ilivyojisi kwenda, wahubiri wanaingia Umasaini, wahubiri wanaenda Uarabuni, wahubiri wanaenda kila mahali duniani kwa sababu mwisho umekaribia. Kwa hiyo kama unasikiliza huu ujumbe na hujaokoka, tafadhali usipoteze muda, tafuta mtu unajua ameokoka, atakuelekeza jinsi. Tafuta mtumishi wa Mungu aliyesimama vizuri, au mtumishi wa Mungu, mtu yote aliyeokoka, mwambie naomba uniongoze sala ya toba. Kwa sababu gani? Hukumu inakuja na kila neno la Mungu lililoambiwa pamoja na hili naloongea na wewe itachezwa kama video. Siku fulani ulisikia maandiko, kupokea Injili, kuokoka, siku hii kuacha dhambi, hii, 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 hii. Kwa hiyo usikubali hata kidogo kuwa muasi. Warumi 3 mstari wa 23 umesema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa utukufu wa Bwana. Naweza mtu tukaanza wale wanaojua kupenda kuuliza maswali na vitu vingine. Kwa kifupi tu nitasema dhambi ilianzia sio kwa Adamu na Hawa, dhambi ilianzia kwa Shetani. Kwa sababu Isaya 14 ukisoma mstari wa 12 hapo mpaka 15, ilianzia ndani yake. Ilianzia na kiburi na kujiinua kwake alipotaka kujiinua kufanana na Mungu. Huo ndio ukawa mwanzo wa dhambi. Ndio akaitwa nani? Shetani. Si ndio? Badala ya Lucifer. Ndio yeye akaleta dhambi kwa wanadamu kupitia bustani ya Eden. Kupitia baba yetu aliyeanzisha waumbaji Adamu na mama yetu waumbaji Hawa. Tena aliwashawishi na nini? Aliwashawishi na neno, nanyi mtakuwa kama Mungu. Dhambi. Dhambi ilianzia na Shetani, ilipitia kwa Adamu na Hawa, na ilianzia kwenye, ilishawishi ile kawaida hulka ya binadamu. Ndio wanadamu tunapambana nao kila siku. Kiburi cha uzima, kiburi cha tamaa ya macho, hukumu, tamaa ya mwili. Tunajua dhambi inaanzia kwenye mawazo. Chanzo cha dhambi, mawazo. Unawaza, usipoangusha hilo wazo, usipolishusha chini, ukaling'oa, ukalikataa, utaanza kuwaza nikaibe, nikazini, huyu mtu, naanza kumhukumu. Tutaongelea kwa kiundani hii dhambi, hatua kwa hatua, aina za dhambi.
Kuna somo letu tutaenda kwanza leo, tunaendelea tunaongea chanzo cha dhambi, madhara, matokeo ya dhambi tutaongea. Kuna dhambi zinazoonekana tutaziongelea, dhambi zisizoonekana, yani kuna dhambi za kiroho au zisizoonekana. Halafu tutamalizia somo letu siku ya mwisho ya somo hili na siku 5, tutazungumzia jinsi ya kushinda dhambi. Leo tunazungumzia chanzo cha dhambi. Dhambi huanzia mawazoni. Tena dhambi huanzia rohoni, kwenye roho. Yaani mtu unakuwa na mawazo, kitu kinaendelea tu moyoni mwako, unawaza, unafikiria. Alafu tena dhambi zinaendaga vizazi na vizazi na vizazi. Lakini pamoja na yote haya, mwisho wa siku mwanadamu ana wajibu wa kupingana na dhambi, kukataa dhambi, kushirikiana na Mungu ambaye Bwana Yesu ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu sisi sote wanadamu tusikose uzima wa milele, ili tukashinde dhambi, tuishi katika utakaso, tusiingie kwenye moto wa milele wa jehanamu ambao umetayarishiwa shetani na wafuasi wake, sio kwa ajili ya binadamu. Moto wa milele ni kwa ajili ya shetani na wafuasi wake. Ila wanadamu ambao watakataa uasi, watashika uasi, wanabishana na maandiko, wanatoa sababu zisizokuwa na mshiko, watachomwa naye. Na shetani toka mwanzo mpaka sasa hivi, tena sasa hivi ndio zaidi, lengo lake kila siku kukicha kukiitwa leo ni hivi: aangushe wanadamu wengi wezekanavyo. Ndicho maana wapo ambao mpaka leo hii wapo wanaoonyeshwa maono ya kuzimu na mbinguni, wanakwambia wanaomiminika kule jehanamu ni maelfu na maelfu na maelfu ya watu. Alafu cha kusikitisha kingine ni hivi, huwa nawaambia watu ambao wamepokea wokovu, kupokea wokovu peke yake na usifanye chochote hakukupi uhakika wa wewe kuingia mbinguni hata siku moja. Sana sana ukiokoka afu ukawa mzembe, yani mzembe, mvivu, hujui, hata kama hujui, hujafundishwa, bahati mbaya ni kwamba hukumu inakungoja tu, ambayo ni inatungoja, ambayo sisi tutazembea tena kali sana. Tukiokoka, kuna wengine wanaamini eti yote yameisha msalabani. Unajua, nimekutana na watu hizi nchi za magharibi za wazungu, wa kanisa waliookoka, kuna ambao hawaamini kwamba mtu aliyeokoka anapaswa kutubu. Hawaamini kwamba mtu aliyeokoka anapaswa kutubu tena baada ya ile sala ya toba. Wanakuuliza, wewe mbona kila ukisali unaanza na kutubu? Umalizi kutubu. Kila ukisali unaanza na kutubu. Wapo wanaoelewa, lakini wapo ambao wameuliza hilo swali. Nikaogopa, nikashangaa sana. Na ni wabishi hawakubali kusikia. Yaani anajua akishaokoka anakuambia na tiketi yangu ya kwenda mbinguni. Na unakuta mara nyingi watu wa hivyo wanaishi kwa kujiamini sana. Wanaishi kwa kujiaminisha sana kwamba wataingia mbinguni. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza tunazungumzia chanzo cha dhambi. Nimesema inaanzia mawazoni, imeanzia na shetani, anaanza na mawazo, anachafua roho. Alafu tatu, kuna dhambi zinatokana na mababu. Kwa kifupi hapa nitasema hivi, babu na bibi na wazazi wetu wengi pia wanabisha hili kwamba hatuwezi, kuna andiko linasema. Kwenye kipengele kinachofuata tutazungumzia lile swali la kusema, je, mtu aliyeokoka au Wakristo wanapaswa kushughulikia dhambi za mababu zao na baba zao? Wafanyeje? Zinawahusu? Si yote yaliisha msalabani? Tutazungumzia hiyo kwenye kipengele kinachofuata. Barikiwe na asante kwa kusikiliza mpaka hapa. Tunaendelea na somo hili katika sehemu inayofuata. Asante.